Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Zungumza naye Saidi Sud
Saidi Sud mwenyekiti, Alex Mgongolwa makamu mwenyekiti, Isa Batenga mjumbe, John Kadutu mjumbe, Saidi George mjumbe, Shabani Nyauka mjumbe.
makamu mwenyekiti, Ndio.
Na kamati ya leseni za club nidhamu, kamati ya nidhamu, kamati ya nidhamu hakuna.
Kamati ya nidhamu iko wapi? Kamati ya nidhamu iko wapi? Hebu nitajie kamati ya nidhamu. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu inavyoonekana hii kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ni kama kamati ambayo ndio inatakiwa i deal na hivi vitu ambavyo vinaonekana. Au mimi niko wrong? Au tunapeleka wapi hii hapa?
Nafikiri si ametoa ufafanuzi kwamba kamati ya saa 72.
Ndio inahusika na masuala ya adhabu.
Ya nidhamu pia.
Yeah. Na ame
Hiyo sheria na hadhi ni pale inapokuwa cases zinazohusiana na wachezaji. Yaani kuna kesi kimsingi, kesi, achana na hizi adhabu ndogo ndogo za nani kafanya nini, nani no, kama vile uliona mgogoro wa kesi ya Morrison wakati
pesa, yeah. Adhabu.
Morrison
Na Bernard Morrison.
ule, yes, ndo kamati ya
ndio wao wanaenda huko.
Yeah.
sheria na hadhi ndo inaenda kwao. Ndo maana amekwambia hata hivyo ulivyomuuliza akwambia hadhani hata kama hilo kesi itaenda kwao, hiyo ya
Kamati itaenda kwao.
Yeah.
Yannick Bangala haiwezi kwenda kwao, hiyo haijafikia kwenye kuhitaji hivyo vitu.
Nafikiri labda baadaye jioni tuwatafute, kwa sababu sasa hivi nafikiri wengi watakuwa kwenye hiyo issue ya mkataba wa NBC na Ligi Kuu Tanzania Bara. Yeah, kwa sababu shughuli kubwa hiyo.
Na wewe najua utaenda.
Leo sitoweza mzee. Yeah, leo sitoweza kwenda leo. Na nikaulize maswali kidogo.
Okay. Tuna mwenzetu yuko huko ambaye ataenda, hapana shaka tutaliangalia.
Ya, Msabaa amesema atakuwa anatoa update.
Okay.
Oh, safi sana.
Lakini hili la kidole ni kama limepotezewa.
Hilo tunasubiri mpaka adhabu. Yeah, ikitoka pia.
Mnaweza mkasubiri, unajua mnaweza mkajikuta mnasubiri meli airport. Ya, mkasubiri au mkasubiri ndege bandarini.
Kuna uwezekano huo.
Kwa hiyo uwezekano wote upo. I think mimi kwangu mimi na move on, sitarajii chochote kutoka. Ikitokea sawa, isipotokea pia ni sawa. Kwa sababu kama hizi adhabu si ni za mzunguko wa kwanza na lile tukio lilitokea kwenye mzunguko wa kwanza.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo litakuja kutoka kwenye mzunguko ipi hiyo adhabu yake.
Adhabu yake.
Kwa hiyo kuna inawezekana
Kwenye listi ya adhabu zilizotolewa
Kuna wakati waga wanachelewa.
ndio maana
Ilikuwa kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii.
Tena sio mzunguko wa kwanza, ngao ya jamii
Kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii.
ni ngao ya jamii.
ndio.
Yeah.
Kwa hiyo you can imagine au masaa 72 bado.
Kuna wakati waga wanachelewa sana.
masaa
You never know.
Bana,
72 yanaweza kuwa hayajaisha.
Wanachelewa.
Huwezi kufahamu.
je, limeambatanishwa katika ripoti ya mwamuzi wa mchezo?
Unakumbuka, nikukumbushe. Unakumbuka msimu wa nyuma ule ambao Bernard Morrison alikuwa yuko Yanga? Kuna tukio lilifanya la kumpigia mtu ngumi Bernard Morrison.
Yeah.
Na kuna tukio Jonas Mkude pia lilifanya wakati ule. Mnakumbuka ilichukua muda gani mpaka adhabu yake kuja kutokea?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Ya, kwa nyika wakati huo mnajadili swala hilo, usidhani kwamba kamati ya masaa 72 haijaliona hilo. Kwa sababu nao wanaangalia mpira kama nyinyi na wanafuatilia.
Kwa bado sasa hivi wanaendelea kuangalia lile tukio.
Na sio bado. Wameshaona tukio na pengine wameshaona hakuna msingi wa kulitolea adhabu, wameshalifunika, ila hawezi kusema hatuwezi kufanya hivi na vile na vile na vile. Wenzao wanaendelea na shughuli zingine. So I think ni wakati wa sisi pia kuendelea na shughuli zingine.
Okay. Na tumekuwa tukiona pia katika adhabu kama hizi ambazo zimetoka jana, waamuzi huwa pia wanakuwa ni sehemu ya adhabu zile kama wataonekana kuna baadhi ya vitu wamevifanya havikuwa sawa. Kuna kosa la kiuamuzi ambalo lilitokea katika mechi ya Dodoma Jiji na Simba.
Yeah.
Nani anakubaliana na mimi?
Yeah. Mimi nakubali.
Kosa lipi?
Mechi ilisimama sana first half na hapakuwa na dakika za nyongeza.
Hazikuongezwa dakika?
Hazikuongezwa dakika.
Ziliongezwa bwana.
Kipindi cha kwanza.
Ziliongezwa dakika 3.
Kipindi cha kwanza.
Ndio.
Mechi imemalizika dakika 46.
Kwa
Dakika
Nyongeza zilikuwa
hiyo
46.
dakika hizi.
iliongezwa dakika moja.
Dakika 46. Ndio alikuwa anamaliza first half.
Lakini Mkule, yes, waamuzi wakati mwingine wanafanya makosa. Yapo makosa mengine ambayo hayahitaji adhabu moja kwa moja kwa waamuzi wetu. Wanaweza tu wakakaa wakaelekezwa kwamba hapo umekosea, maisha yakaendelea. Si kila kosa linahitaji adhabu ya moja kwa moja. Nafikiri makosa yale ambayo mwamuzi, nafikiri ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kuchezesha katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kamati ya waamuzi inaweza ikakaa naye na kuzungumza naye kwamba bwana, kuna sehemu hii umefanya hivi na hivi, maisha yakaendelea. Kama atarejea, yes.
Job, una uhakika dakika ziliongezwa?
Sasa Mkule, wewe ulikuwa uwanjani, sisi tulikuwa tuko kwenye TV.
Mimi nilikuwa uwanjani.
Sisi tuna advantage ya marudio.
Yani sio chini ya dakika 2, yani nakumbuka ni dakika 2.
Umeelewa? Ziliongezwa dakika 3. Ubao ulionyesha dakika za nyongeza ni 3. Labda uniambie zile dakika hazikute.
Kipindi cha kwanza au cha pili?
Mkule.
Tusije tukatofautiana hapa.
Kipindi cha kwanza ilipofika dakika 46 refa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Mkule, pointi yako ya msingi ni ipi?
Pointi yangu ya msingi ni kwamba hapakuwa na ongezeko la dakika kwenye kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo katika mantiki hiyo nataka refari adhibiwe.
Uzembe.
Ndio.
Ngoja, kwa mantiki hiyo nataka refari adhibiwe.
Mimi nadhani ngoja nizungumzie hii issue.
Ndio. Na hili
Yani unajua story jinsi ulivyoiweka na jinsi ulivyozungumza ni kama vile lazima naye refari awemo kwenye pati ya sehemu ya hizi adhabu. Si umeelewa? Kwa sababu umesema kwamba waamuzi nao huaga wanakuwa ni sehemu ya adhabu hizi. Ni kama vile umeshangazwa kwa nini hamna mwamuzi aliyekuwa kwenye hizi adhabu zilizotolewa awali.
Hebu ngoja nikutulize kwanza.
Mchezo ule
Sikiliza Job, naomba unisikilize kwanza.
Wenzetu sio mchezo wa kiungwana. Kwa sababu huu ni mpira tu. Sasa watu mambo wanacheza foul, wanacheza vipepsi, wanakanyaga watu, haileti maana. Na pia kipindi cha kwanza mpira umechezwa muda mfupi sana. Ukiangalia zile incidents ambazo watu wameumia na kutibiwa ni kama zaidi ya dakika 10 hivi. Lakini sasa muda ukuongezwa, kwa hiyo haileti maana nzuri. Hata kipindi cha pili mpira umesimama sana, lakini zimeongezwa dakika 5 tu. Kwa hiyo nasema jamani, huyu kuikamia Simba tu, sijui watu wanaagiza mahela, sijui wakuu wa mikoa, sijui wa wilaya, sijui watu gani. Tuache mcheze mpira tu. Ndio maana mipira inakuwa inavurugika hivi.
Huyu alikuwa VIP. Umesikia? Huyu alikuwa VIP. Huyu ni Magori. Hebu niambie wewe, dakika ziliongezwa uliziona wapi?
Kwa hiyo Magori akiwa VIP ndo anakuwa na monitor chronometer ile ya dakika au inakuwaje?
Hapana.
Yaani Jobu, kwa namna mpira, kwa namna
Inawezekana labda una ukaribu baina ya VIP
VIP ni hapa.
sikia, kwa namna mchezo ulivyosimama zitakiwa ziongezwe zaidi hata dakika 5 kwa
na hapa na sehemu ambayo wapo waamuzi wa akiba.
Unajua tuseme hivi, tuseme kitu kimoja.
namna ya mchezo ulivyosimama kipindi cha kwanza, lakini zilikuwa sio chini ya dakika 2.
Tuseme kitu kimoja.
Umeona?
Tuseme kitu kimoja. Kwanza tufute kauli ya kwamba kipindi cha kwanza kuongezwa muda. Ziliongezwa dakika 3. Tufute hiyo. Sawa, ili tuelewane. Hiyo ifutwe, dakika ziliongezwa 3. Ukiniambia kwamba labda zile dakika 3 za nyongeza, of course mchezo sawa ulisimama, kuna muda
Lakini mchezo umesimama zaidi ya dakika hizo 3.
Unajua, unasikia inapotokea injury kubwa kubwa sana, mara nyingi kama alivyovunjika Eduardo hivi, waamuzi ongeza hadi dakika 10, 15, kwa sababu ya jinsi ya kumtoa uwanjani.
treatment zilikuwa ni nyingi. Mpaka 9, yeah.
Mchezaji inabidi ule mguu wake uwekwe vizuri pale pale kwanza kabla hajatolewa. It takes 15 minutes, dakika kama 15 hapo. Sasa mpira wetu mimi mara nyingi huwa unachezwa dakika 70. Mpira wa ligi kuu ya Tanzania naujua mimi. Langoni kwanza akiwepo, langoni akiwepo Amani Simba, afu timu yake inaongoza.
Sio 90. Amani Simba.
Atatupa gloves zote, atafanya nini hadi avae umemsimamia, whatever the case. Nachotaka kusema hapa, mpira wetu sasa sijui tufanyaje, ila tulivyozoesha au unavyopaswa kuwa wakati mwingine, kama utaamua ufidie dakika zilizopotea first half, unaweza ukaongeza dakika 15 bila kuwepo injury yoyote. Umeelewa hapo bwana Job? Yaani bila injury yoyote unaweza ukaongeza dakika 15 hadi 10.
Mkongwe unaungana. Mimi na hoja ya msingi au sina hoja ya msingi? Okay.
Lakini mara nyingi sana hoja yako ni msingi. Ile mechi iliongezwa dakika, lakini kinachopaswa kufanyika kama tungeamua tuongeze.